Yaani kwa wewe Mungu atasimama kufanya kile ambacho tunamuomba akifanya. Kwa hiyo jitie bidii. Na wale ambao mna watoto, jifanyeni bidii waje kwenye maombi, muwakusanye. Maombi haya yana faida zaidi ya vile tunavyofikiri. Kwanza wenyewe wanajijenga kwa sababu ya njia ya kuomba, wanajijenga, ni jua wanaliombea taifa lao. Moyo wa huruma unajengwa kwa watoto, kwamba kumbe dhiki ikiingia tunatakiwa kumwomba Mungu kuponya taifa. Ni baraka kubwa sana. Kwa hiyo niwaombe muendelee kukusanya watoto wetu washiriki, kwa wale wadogo kabisa wale. Unaweza kuangalia angalia wale wadogo wale, mkapitisha kikombe cha uji, ndio jamani. Lakini kwanza namwambia unajua tunafunga, na kwa sababu tunafunga tunakupa kikombe kimoja tu cha uji. Unasikia? Unamchochea kikombe kile, alafu unakuta moyo wake unatulia na anaanza kufurahi. Pata muda unaanza nao pale nyumbani, muda umefika muda fulani, aidha mchana, njooni tuombe. Kwa hiyo kipindi hiki tunaomba tukitumie vizuri kabisa. Maombi ya familia yawepo pia, ya katibu kule nyumbani. Tukianza ratiba maombi yetu kanisa, kwa pamoja. Msiache ombea mahitaji mbalimbali ya familia, mipango mlionayo pale nyumbani, maono ya baba kama kichwa nayo hayawakilishe. Mkiwahi kanisani mapema, kama mmeingia mna nusu saa, mna saa moja, tandika hiyo ya familia. Toka hapo tukianza tu familia ya kanisa.
Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha.